Tunaendelea na ujumbe wetu, ujumbe wa msamaha. Leo naomba tuwe na mwendelezo wa ujumbe wetu wa msamaha. Sema msamaha. Ya mwendelezo wa ujumbe wetu wa msamaha bado tunaendelea nao. Asante Adonai, pokea utukufu na enzi, jina lako lipewe sifa na heshima. Tulisema msamaha chanzo chake ni upendo. Sababu, wacha niweke vizuri, sababu ya msamaha ni upendo. Tuliangalia kwenye maandiko, sababu ya msamaha ni upendo, kwa sababu maandiko matakatifu anasema mtu asiyempenda ndugu yake ni muuaji. Waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wake ule wa 3, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wake wa 15, msomaji. Inasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele. Hebu tusomee hapo pastor.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Asante. Ya kwamba kila anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Na ndio maana waraka wa Yohana ikasema, not waraka ya Injili ya Yohana mlango wa 3:16 ikasema, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na hapa anasema kila anayechukia ndugu yake ni muuaji, na wauaji hawana uzima wa milele. Hawana uzima milele. Ya kwamba mtu asiyependa ndugu, anayesema nampenda Mungu, haupendi bradhako, hampendi dadako, haupendi shemeji yako, haupendi kazini yako, haupendi anti yako, haupendi mjomba wako, Bible inasema wewe unalinganishwa na mtu mwenye ameua. Kwa sababu tunapoongea swala la ndugu, kando na ndugu umezaliwa na yeye. Paulo akamwambia Timotheo, akasema hivi kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 5, Paulo akasema hivi, mtu asiyeweza kusaidia watu wa nyumbani kwao, yani mtu mwenye hawezi akafanyika baraka kwa familia ya kwao, maandiko matakatifu anasema ni mbaya sana kuliko mwenye hajaokoka. Yaani mtu mwenye ameokoka na hawezi akasaidia watu wa nyumbani kwao ni mbaya kuliko mwenye hajaokoka. Timotheo wa kwanza 5:8 nasema, lakini mtu yeyote asiyeweza asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani kwake, wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Hebu soma yako pastor. Karibu mtumishi. Hebu tusomea
Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Rudia tena kwa mara ya mwisho, mtumishi wa Mungu.
Timotheo wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 8.
Naam.
Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Asante.
Mtu mwenye hawezi kusaidia watu wa familia, Biblia inasema ya kwamba ni mbaya kuliko mtaifa. Sema mtaifa. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba mtu ni muuaji, ni kumaanisha ya kwamba huyu mtu ni mpagani kulingana na maandiko matakatifu. Kwa swala la msamaha halijui kiongozi, halijui mzazi, halijui mtoto, halijui maskini, halijui tajiri, wala halijui msomi ama asiyesoma. Msamaha ni kwa yoyote yule, awe amesoma awe hajasoma, awe ni mzazi awe ni mtoto. Msamaha ni wa kila mwanadamu anaishi chini ya jua. Sema amina. Ni kwa nini inabidi tusamehe? Kwa sababu msingi wa msamaha, Mungu ndio msingi wa msamaha. Msingi wa msamaha ni Mungu mwenyewe. Yaani msingi wa msamaha ni Mungu mwenyewe. Tunafahamu ya kwamba msingi wa ndoa ni uchumba. Kutoka kwenye uchumba watu wanaingia kwenye ndoa. Maana hakuna mtu aliyeoa bila kuchumbia, lazima alichumbia. Wachana na mambo ya harusi na huyu hajaolewa na harusi. Tunaongea swala la ndoa. Ndoa ni tofauti na harusi, kwa sababu kuna watu wameoana kabla hawajaokoka na kuna watu wameoana wakiwa kwenye dini ambazo hakuna wokovu, na wakaja waokoka wakiwa na wake zao. Na kuna watu wanaokoka wakiwa ni vijana, anaingia kwa ndoa akiwa ameokoka. Lakini kuna watu wanaingia kwa ndoa tayari wakiwa hawajaokoka, na wengine wanaingia wakiwa tayari wameokoka. Sema amina. Kwa msingi wa msamaha ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye msingi wa msamaha. Hebu tusomee ile andiko, pastor. Tusomee kitabu cha Mathayo, Mathayo 18 mstari wa 23. Hebu tusome, mtumishi wa Mungu, anzia hapa.
Mathayo 18 mstari wa 23. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiaye talanta 10,000.
Naam.
Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake.
Unaona, jamaa alikuwa na deni, anadaiwa, na alipokosa kulipa ile deni, tajiri akasema auzwe pamoja na nini? Na watoto wake, auzwe na vitu vyote alivyonavyo ili alipe deni ya wenyewe. Kwa sababu ya deni. Tunaongea habari ya msamaha. Twende pastor.
25.
Naam.
Na alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, akalipiwe ile deni.
Naam.
Basi yule mtumwa akaanguka, akamsujudia, akasema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. 27. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni.
Unaona, jamaa alitubu akafanya nini? Akasamehewa. Maana anauzwa, watoto wanauzwa, alipe deni. Lakini akakumbuka ya kwamba sometime watu husamehewa wakiomba msamaha. Akakujiwa na wazo la kuomba msamaha. Akakumbuka ya kwamba kuna watu walikuwa na madeni, walipoomba msamaha wakapewa nafasi ya kulipa madeni yao, wakapewa nafasi ya kushughulikia madeni. Tunaongea kuhusu habari ya msamaha. Twende. Endelea.
28.
28.
Mtumwa yule akatoka, akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata, akamshika koo, akisema, nilipe uiwacho.
29. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. 30. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka.
Aha.
Ndipo bwana wake akamuita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi.
Yeah. Aha. Naam.
Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe?
Aha. Unaona jamaa amesamehewa, lakini imefika wakati anatakana kusamehe. Yeye amesamehewa deni zaidi ya mwenzake. Alikuwa anadaiwa ngapi? Umesema dinari ngapi? Yeah? Alikuwa anadaiwa 10,000. Alafu mwenzake alikuwa anamdai ngapi? Talanta 10,000, yake ni 10,000. Sasa unaona anadaiwa 10,000, mwenzake tuweke tu sasa kwa kiwango cha 100, 10,000 na shilingi 100. Jamaa amesamehewa shilingi 10,000. Yeye anadai shilingi 100. Alipokutana na mdeni wake akamshika, akamwambia utanilipa, lazima unilipe pesa yangu, sikuachii leo. Na ametoka kifungoni, jamaa amewekwa ndani, polisi wamekamata, amefunguliwa kesi, shamba inauzwa, watoto wanauzwa, na ameachiliwa. Sema ameachiliwa. Sasa basi yeye anadai 100. Alipofika kwa mdeni wake akamshika, na bahati nzuri watu wakamuona. Watu walipomuona wakapeleka ripoti kwa tajiri wake, wakamwambia, jamaa uliyemsamehe deni hatujaamini kile amefanya. Amefanya nini? Amekamata caretaker, amerarua nguo za caretaker, amekamata jirani, amepasua simu ya jirani. Simu yenyewe ni kabambe. Kwanza nilipoiangalia ilikuwa na blada. Blada, amepasua. Jamaa alikuwa amevaa yebo yebo. Sasa zimeisha, maana alizirarua kwa hasira. Akasema lazima sasa atalipa. Alikuwa amesamehewa, ikabidi akamatwe mara ya pili na akawekwa gerezani tena. Ndio one hasara kutokusamehe. Akawekwa ndani na ameshatoka ndani. Kwa hivyo wakati Mungu amekusamehe dhambi, wewe umeokoka, Ni nafasi umepewa kusamehe waliokukosea, ni nafasi umepewa kuishi kwenye barabara ya msamaha, ukifahamu ya kwamba yale Mungu amekusamehe hayalinganishwi na kile watu wanaweza kufanya kwenye maisha yako. Sema amina. Nimewahi sikia mtu mmoja anasema yeye akisema hivi, yeye akikosewa hasamehegi, hasamehi. Nataka kusema ya kwamba mtu wa Mungu, msamaha ni wa lazima. Msamaha si maoni, msamaha si mjadala, hapana. Msamaha sio ajenda ya watu, msamaha ni amri ya Mungu. Daudi akasema hivi, kama Mungu angehesabu makosa, ni nani angesimama mbele yake? Lakini kwake kuna msamaha ili aogopewe. Akasema kwako kuna msamaha ili uogopewe. Kama Bwana ungehesabu makosa, hakuna mtu angesimama mbele zako, lakini kwako kuna rehema, kwako kuna msamaha ili uweze kuogopewa. Zaburi 130 mstari wa 3 inasema hivi, Bwana, kama wewe ungehesabu uovu, e Bwana, ni nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopewe. Kwa hivyo, yani wewe kusamehe watu ni security kubwa sana kwenye maisha yako, ni ulinzi. Wewe kusamehe watu kunafanya watu wa kuogope, kunafanya watu wa kuheshimu. Maana vile watu wanamuogopa Mungu wa mbinguni, ndivyo mtu anaogopa kukukosea, kwa sababu maana haelewi yale makosa amefanya, angelikuwa ni mwingine angemfanya namna gani. Automatically tu anaogopa kukukosea.
Anaogopa tu mwenyewe. Hebu angalia maandiko, soma yako pastor. Soma yako, labda ni yangu inasema. Hebu soma yako.
Zaburi 130 mstari wa 3. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama?
Yes. Nani angesimama kama Mungu angehesabu? Watu wa Mungu, yale madhambi unajua ni kidogo kuliko madhambi hujui. Kuna vitu sometime tunafanya vile havionekani kuwa ni vibaya. Unajua kuna dhambi na kuruhusu kwenda kanisani, lakini wewe ni mwenye dhambi. Ni mwenye dhambi. Lakini kuna dhambi hufanya mtu asiende kanisani. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi isiyo ya mauti. Waraka wa Yohana inasema hivyo. Kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi isiyo ya mauti. Kwa hivyo dhambi ya mauti na maana ni aina ya dhambi ambayo humfanya mtu aogope kukutana na wapendwa. Anaogopa kuonekana maeneo ya kanisani. Anaogopa kwenda kwenye ushirika, anaogopa kwenda kanisani. Hebu tusome Waraka wa Yohana 5:16.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 16.
Naam.
Mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao.
Achia hapo kwa. Unaona kuna dhambi inaalau ndugu yako akuombee upate msamaha, upate uzima. Lakini kuna dhambi ni wewe mwenyewe utubu mbele za Bwana. Lakini kuna dhambi Joab anaweza muombea Amo, Amo anaweza muombea Haizo. Joab anaweza muombea Haizo, Haizo anaweza muombea Joab. Joab anaweza muombea Brandon, Brandon anaweza muombea Amo. Na Mungu akasikia na akamsamehe ama akamponya. Lakini kuna dhambi inabidi usamehe, we mwenyewe utubu. We mwenyewe inakugharimu tu. Kuna dhambi. Kuna dhambi sio mauti, kuna dhambi ya mauti. Sema kuna dhambi sio mauti. Hebu endelea pastor. Endelea pale chini.
Ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti.
Unaona, Mungu atawapa uzima wanaofanya dhambi sio nini? Ya mauti.
Ya mauti.
Nikasema kuna dhambi inaweza kuruhusu kwenda kanisani, lakini kuna dhambi haitakuruhusu. Hebu niambie, umepatikana kwa mtaa uko na msokoto wa bangi mnono kama betri ya torch. Unavuta kwa mtaa. Utaonekana kwa geti ya church au utaenda?
Halo.
Lakini mkigombana na jirani utaenda wapi? Kanisani. Umekorofishana na caretaker utaenda wapi? Kanisani. Utaenda kwa ibada. Umechelewa kulipa rent na uko na pesa. Hiyo ni dhambi. Kuna tofauti, hauna pesa, caretaker na kupigia makelele, lakini uko na pesa na umefanya hujalipa. Hiyo ni dhambi ya kunini? Dhambi ya kutojali, ignorance. Kutojali, hiyo ni dhambi ya kutojali. Utaenda kanisani. Umevutiwa stima kwa njia isiyo halali. Stima isiyo nini? Halali. Ni dhambi. Utaenda kanisani. Kenya Power kiangalia kwa mtandao hawakuoni, lakini unakula stima Kenya Power. Ni dhambi, lakini unaenda kwa ibada. Lakini wacha nikupate na mbangara ama chang'aa na chupa ya chang'aa, utaenda kanisani? Uwezi. Upatikane na pombe, uko na mzinga, ama uko na Tusker ama Prisoner. Ni Tusker, kuna Guinness, kuna Tusker, kuna Prisoner uko nayo, alafu umevigonga unaenda cha hivi. Cha hivi. Hata sijui ni kweli ama ni wale watu wajamaa kumchafulia yule bwana jina, sijaelewa vizuri. Sitaki kuongea sana, lakini nilimuona mtu mmoja kwa TikTok wanasema Bishop amelewa, Bishop amelewa. Sasa sijui kweli kama ni bishop ama ni drama, hatuwezi jua. Sometime ndugu zetu wale ambao hawajaokoka wanaweza ita mtu bishop na si bishop. Wanaweza kuita kwa sababu ya suti wanakubatiza jina. Kumbuka kwamba kuna dini zinaruhusu watu kuvaa misalaba. Anavaa misalaba na msalaba uko na heshima yake. Wanavaa msalaba, yule msalaba mwingine uko na Maria na Yesu. Lakini kuna msalaba hauna picha ya Yesu wala Maria, ni msalaba peke yake. Huo kazi yake ni tofauti. Kwa hivyo mtu mwingine anaweza vaa msalaba kwa urembo, mwingine anavaa msalaba kwa mamlaka ya kiroho, na msalaba ni kazi ya madhabahu.
Lakini wakimuona msalaba watamuita pastor na si pastor. Unanielewa? Sasa mtu kama yule, kama ni mchungaji, kama ni bishop kweli, ataenda kanisani? Firu mlimuona kwa TikTok? Ataenda kanisani? Hata watoto wake hawataenda kwa ibada. Hata mke wake hataenda. Lakini kuna dhambi unaweza fanya unaenda kanisani. For example, umefuriza mpaka umetupa laini, umechukua laini nyingine, utaenda kanisani? Yaani umetupa laini tatu za Safaricom. Tatu, aki umeregister nyingine ya nne, bado napanga kufuriza hiyo pia. Uko na Hustler Fund hujawahi lipa Hustler Fund 3,000 10,000, unaenda kanisani, lakini ni dhambi bado. Maana ulikopa ukisema utalipa, ukawa mjanja ukatupa laini. Ndugu sema amina. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo kuna dhambi sio nini ya mauti. Bwana asifiwe. Sema amina. Lakini kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi sio ya mauti. Sema amina. Hebu turudi pale. Asante Roho Mtakatifu, ninakuabudu. Hebu twende chini pastor. Twende hapo mstari wake wa inaendelea.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 16 sehemu ya ba. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi. Na
Unaona? Sasa anakuambia yani dhambi ya mauti, chochote unafanya ambacho si cha haki ni dhambi. For example, umelala bila kuomba ni dhambi, maana ni haki uombe. Umeshikwa na njaa, unasema Mungu utanielewa, wacha niweke kitu nitulize njaa, ni dhambi. Hujashukuru kwa ajili ya chakula. Na Biblia inasema kwamba shukuru kwa chochote. Umesafiri hujaomba, umevaa ukatoka haraka, umeenda stage, umepanda gari, wakati tairi imebust ndio unakumbuka Jesus, shindo ya roho, unakumbuka hukuomba. Umepanda pikipiki haraka, kufika mbele jamaa pikipiki ameingia mtu wa baiskeli, Jesus, shetani ushindwe, ulitoka bila kuomba. Dhambi. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Tufahamu hilo. Umevaa shirt opposite, vifungo zimepitana, na mtu alipokurekebisha ukakasirika, ni dhambi. Umevaaje? Pasta mmoja alikuja kuitwa mshirika wake ameshikika haraka, ile kuamka haraka na stima zilikuwa zimeenda, akavaa shirt kwamba ni trouser. Kufika nje, ai basi umevaa shati, badala agundue ni shati, anasema nani amerarua nguo yangu? Alianza fujo, nguo imeraruliwa. Sio story, ni kitu ambacho ni cha kweli, si story. Anaitwa Pastor Cleophas. Yeah, alivaa shati akidhani ni nini? Ni trouser. Mshirika aende, anaenda kuombea. Kufika hiyo amekuja kumuita mlango, anamwambia Pastor, umevaa shati. Sema amina. Kwa hivyo si kila dhambi ni ya mauti. Tunaongea habari ya msamaha. Leo nitakupatia faida za msamaha kadhaa. Faida za msamaha. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu ni pendo. Mungu ni nini? Mungu ni pendo. Huwezi samehe mtu ikiwa hujampenda. Lazima umpende ndipo umsamehe. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 4 ule mstari wake wa 7. Waraka wa Yohana wa kwanza 4:7 inasema, wapenzi na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa, mstari wa 8, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Wapenzi na tupendane. Ushawaita dadako mpenzi? Neno mpenzi, unajua uzito wa neno mpenzi? Ushaita dadako mpenzi? Naongea na nyinyi mko kanisani. Nani unaitaka mpenzi?
Msijifanye mmeshuka kutoka mbinguni saa hii. Unaitaka nani mpenzi kwa maisha yako? Brandon hana wa kuita mpenzi. Cha kwanza, keyboardist hauna mtu wa kuita mpenzi. Amo hauna kuita mtu mpenzi. Nauliza Amos na pastor, nani anaitaka mpenzi? Umepita 100% sasa. Nikimaliza tu nifuate, niko na soda yako. Wewe umechelewa, pia pastor amechelewa. Yeah. Unaita mke wako nini? Mpenzi. Yaani mpenzi ni neno limetokana na upendo wa kupita kawaida. Yaani umempenda kuliko watu wengine. Sasa Mungu akituita wapenzi, Mtume Yohana akituita wapenzi, tumependwa kuliko wengine. Ukiokoka ni kumaanisha umependwa kuliko wengine. Yesu akasema, sio nyinyi mlionichagua, ni mimi niliyowachagua. Kwa nini? Alitupenda kuliko wengine. Sema amina. Baharini wavuvi walikuwa ni wengi sana wa samaki, lakini Petero peke yake na Yakobo ndio Yesu aliwachagua. Kwa nini? Aliwapenda kuliko wengine. Wapenzi, na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kwa hivyo ukipenda ina maana we ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa nini? Maana asili ya baba yako ni upendo. Joabu na Amo na no, Joabu, Isaac, Amo. Wachana na huyo. Huyo bado ni msumba. Sema ni msumba. Bado ni msumba, anataka kujenga Isimba. Huyo ni msumba. Kabla hamjaoa, mkiishi kwa baba, mlikuwa mnaingia masaa yenye baba amesema. Uongo ama kweli? Mnatoka masaa amesema. Sasa hiyo tumeachia Amo. Hiyo gari sisi tumeshuka. Leo unaingia masaa unataka. Kwa nini? Umekuwa mtu mzima. Nini kimekukuza? Malezi ya baba yako. Unaona, malezi ya baba na mama. Sasa leo tayari una watoto pia, unawaambukiza kile umefundishwa na baba. Sema amen. Kwa hivyo kama Mungu ni upendo, basi automatically lazima tupende watu. Ina maana lazima tusamehe, maana baba yetu ni upendo. Sasa itakuwa ajabu leo umeokoka na uko na chuki na watu. Hapana, huyo si mwana wa Mungu. Haleluya ndugu wa kamera. Hata kama Bwana asifiwe ndugu, tutakutoa kwa Isimba. Ifikapo 2028 utakuwa umetoka kwa Isimba. Sema amina. Wapenzi, na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kwa watu wanaosamehe ni watu ambao ni mbegu ya Mungu, kizazi cha Mungu. Kizazi. Mtoto akizaliwa nawe na shida, baba anakataa mtoto, hawapimagi mama, wanapiga na nani? Baba. Baba ndio anatoa DNA ya nini? Ya mtoto, si mama. Baba ndio wakuambia twende wapi? DNA. Ili wajue mtoto ni wa nani. Na wewe uliokoka, DNA yako ni nani? Ni Mungu. Mungu kila aliyezaliwa, ina maana kila aliyeokoka. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba tumezaliwa kwa neno la Mungu, kwa mbegu isiyoharibika. Tumezaliwa kwa neno la Mungu, kwa mbegu isiyoharibika. Mbegu. Kwa hivyo kama neno la Mungu haliharibiki, msamaha hautaharibika ndani yetu. Upendo hautakani kuharibika ndani yetu. Kila kunapoitwa leo, upendo unatakana kuwa renewed, msamaha unakuwa renewed, amani inakuwa renewed, kwa sababu tumezaliwa kwa mbegu ya Mungu, sio kwa maneno ya watu. Waraka wa kwanza wa Petero mlango wa kwanza 23. Mtumishi wa Mungu tusomee.
Waraka wa kwanza wa Petero mlango wa kwanza mstari wa 23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo.
Pastor, usiende haraka. Mahali kuna koma, mtumishi koma. Anza tena.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika.
Yes. Asante. Tumezaliwa kwa neno. Zipo mbegu ziharibikazo, lakini kuna mbegu haziharibiki. Kama mkulima mwenye akili timamu akivuna shamba lake, huwa anachagua mahindi manono manono mazuri, yanawekwa dawa kuhifadhi mbegu ya kesho. Wengine kama wana uwezo wa kununua dawa, basi wanafunga jikoni mahali wanapika, lakini hawezi funga moja kwa moja juu ya mafiga ya moto pale wanapikia. Anafunga kando kidogo, ambapo yale mahindi yanahitaji moshi. Ule moshi ni dawa, unazuia wadudu. Alafu ya mahindi hayatolewagi maganda, yanawacha maganda kwa kuhifadhi mbegu. Wakati mvua inanyesha tu, paa shalima anapanda. Wewe ni mbegu ya Mungu pia. Wewe ni mbegu ya Mungu. Wakati umeshawishi mtu ameokoka, hiyo ni mbegu imezaa, ilipandwa imezaa. Wakati tunaombea watu wanapona, ni mbegu inazaa. Sema amina. Tumezaliwa kwa neno la Mungu lisiloharibika. Lisiloharibika. Neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Neno la Mungu lenye uzima linalodumu hata, kama neno linadumu milele, basi ni wazi kabisa ya kwamba chochote tunapokea kutokana na neno la Bwana lazima kiwe cha permanent. Chochote tunapata kutokana na neno lazima kiwe cha kudumu. Chochote unapokea kutokana na neno lazima kiwe cha kuendelea. Milele haina hesabu. Hakuna hesabu ya milele. Kwa msamaha hauna. Mungu atusaidie, mtu wa Mungu. Nafahamu kabisa ya kwamba wakati mwingine kusamehe ni ngumu, lakini atukuzwe Mungu aliye mbinguni, anajua kufundisha msamaha, anajua kufundisha Bwana, anajua kufundisha. Mungu anajua kufundisha msamaha. Atukuzwe Mungu aliye mbinguni. Kwa we kama ni mbegu ya Mungu, ina maana kama huwezi samehe, we si mbegu ya Mungu. Kama neno la Mungu ni mbegu, basi pia maneno ya shetani ni mbegu. Mungu anatoa neno lake kama mbegu na shetani anatoa mambo yake kama mbegu. Kama si mbegu ya Mungu, we ni mbegu ya shetani. Mtu yote mwenye hana roho ya msamaha ana mbegu ya shetani. Kuna watu kwenye familia hawasalimiani, kuna watu hawaongeleshani, Kuna watu hawali pamoja, kuna watu kutanisha na matanga, wakati kuna matanga ya ukoo ndio wanakutana pale. Kuna watu kutanishwa pengine na vikao vya kulipa mahari. Kuna watu kutanishwa na harusi. Kuna watu anakutanishwa na ugonjwa wakati fulani ni mgonjwa. Lakini nataka kusema ya kwamba Mungu atusaidie mimi na wewe, atupe moyo wa msamaha. Msamaha ni two way traffic. Ni kama vile heshima. Unaheshimu uheshimiwe, unapenda upendwe. Nisingempenda huyu mke wangu angenipenda. Nilimpenda kwanza ndiye akanipenda. Si aliyenitongoza, ni mimi niliyemtongoza. Wahindi peke yake ndio mwanamke analipa mahari ya bwanake, lakini si watu wengine. Kwa hivyo ingelikuwa ni Muhindi, mimi ningelipa nini? Mahari. Yeye ndiye angelipa, yeye ndiye angelipa mahari kwangu, angelipa kwetu. Ndio unaona Muhindi akitaka kuoa anatafuta familia nini? Tajiri, kwa sababu atapewa mali, watakuwa nini? Matajiri. Nasaidia mtu lakini sema amina. Natangaza kwamba Mungu akuumbie moyo wa msamaha. Nataka kusema ya kwamba, narudia tena, mtu wa Mungu, Mungu atusaidie kusamehe. Hujui ni nani utakosana naye baada ya miaka 5, miaka 10 mbele. Hujui. Hujui nani atakosana na mtoto wako miaka 10 mbele. Hujui. Kuna watu wamebeba watu kwa sababu ya wazazi. Baba yake walikosana na ile mzee. Okay. Ni vizuri kusikiza kile baba anasema, kile walifanya. Lakini ushauri wangu ni kwamba usiwachukie, lakini uwe na mipaka na wao. Linda mipaka ili usikwaze moyo wa mzee akawa na makasiriko na wewe na hata akakulaani. Na akikulaani itashika.
Kwa sababu we ni mtoto wake. Kumbuka ya kwamba Suleimani aliambiwa na Daudi hivi, wewe unajua mtu fulani vile alivyonitendea. Wewe utakapoingia kwenye serikali, wewe ni mtu mzima, una akili, unajua vile utamtendea. Mimi sikumtendea chochote. Alimkosea Daudi. Daudi akasema uko na akili, wewe unajua kile utamtendea aliyekosea baba yake. Hilo ni neno la Mungu. Sema Bwana nisaidie. Hebu soma pastor, twende hapa mtumishi wa Bwana.
Waraka wa kwanza wa Petero mlango wa kwanza mstari wa 23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Naam. Naam. Ninaamuru uzima kwenye area zako zote za kiroho. Ninaamuru uzima kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye watoto, kwenye masomo ya watoto wako. Ninaamuru uzima kwenye biashara. Ninaamuru uzima kwenye shamba. Ninaamuru uzima kwa mifugo yako katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Sema amina. Neno la Mungu lina uzima kwa sababu ndio unaona akida alipotambua akasema, Bwana, sistahili ufike kwa boma yangu, sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Yesu akasema na iwe kama ulivyoamini. Hakuenda kwake, hakuenda. Alimwambia na iwe kama ulivyoamini. Alisema sistahili. Nina uwezo wa kufuta mtu kazi, nina uwezo wa kuandika mtu kazi, nina uwezo wa kuambia huyu njoo na huyu nenda. Na kwa sababu ya hiyo naliona sistahili uingie kwa, lakini sema neno tu, mtumwa wangu atapona. Na Yesu akasema, hebu tusome Mathayo 8:8-8. Mathayo mlango wa 8 mstari wa 8.
Mathayo mlango wa 8 mstari wa 8.
Naam. Naam.
Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona.
Yes. Amina. Leo ninasema neno maisha yako yapone. Nasema neno familia ipone. Nasema neno uchumi upone. Nasema neno ndoa yako na ipone. Nasema neno biashara ipone. Nasema neno uchumi wako na upone. Nasema neno watoto wako wanapona kimasomo yao, wanapona kiafya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Alisema sema neno mtumwa na apone. Kwa hivyo uzima wako haumo kwenye maombi nayoomba Isaac. Ni kile nachotamka ndani ya maombi. Na nielewa? Yaani kile natamka. Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi ni kile unachotamka ndani ya maombi. Kile unatamka ndio kitaamua. Alafu unakitamka chini ya imani. Maana kabla hujatamka lazima uamini. Yesu alisema mkiwa na imani kiwango cha haradali, mtaambia mlima uhame na uhame. Kwa hivyo chini ya tamko lako lazima kuwa na imani. Ndio unaona ya kwamba mtu akizeeka sana watu wanamuogopa. Wanasema huyo mzee akisema kitu inafanyika. Kwa nini? Yule mzee ana imani ya kwamba anakufa, cha kwanza anaenda. Na ana imani ya kwamba vitu vile anaongea vitakupata na hata kuweko. Number 3, Mungu anaheshimu maneno ya watu wazee. Anaheshimu maneno ya wazee. Watu wazee. Ndio unasikia Biblia inasema ya kwamba heshimu nywele, wacha niweke vizuri, heshimu kichwa cha nywele nyeupe. Ukimwona mtu mwenye mvi, mtu mwenye nywele nyeupe, muheshimu. Na inasema ya kwamba amuka umwachie kiti akae. Mtu wa nywele nyeupe, heshimu kichwa chenye nywele nyeupe, heshimu. Mungu anasema hivyo. Ni kumaanisha ya kwamba heshimu wazee. Ndio maana Daudi akasema kwenye Zaburi ya kwamba Mungu, hata nikizeeka, hata nikawa na nywele nyeupe kichwani, usinisahau.
Alifahamu ya kwamba kuna wazee wakizeeka wanasahauliwa na Mungu. Lakini akamwambia Mungu, usinisahau nikiwa mzee na mwenye nywele nyeupe. Sema amina. Ninatangaza usiku wa leo katika jina la Bwana Mwenyezi aliye hai. Unaposamehe, ninatangaza ya kwamba chochote kimekufa kwenye maisha yako kiwe hai. Kuna vitu vimekufa ndani ya watu kwa sababu ya kuto kusamehe. Kwa kuto kusamehe. Mungu ni upendo. Wapenzi na tupendane. Pendo la toka kwa Mungu. Tunaitwa wapenzi. Sisi ni wapenzi wa Mungu. We si mtu wa kawaida. Mpenzi ni mtu anayependwa kuliko watu wengine. Yaani upendo wa huyu ni upendo wa kipekee. Niko na dada zangu, siwezi waita mpenzi. Naweza ita mtoto wangu wa kike sweetie, mpenzi, mtoto wangu, maana ni damu yangu. Yule mtoto wa kike ni sisi na mama yake ni sisi. Maana Mungu alichukua damu yetu akatengeneza yule mtoto. Kwa hivyo ni sisi tunajiita wenyewe wapenzi. Akiita mtoto wake wa kiume mke wangu mpenzi, ni sisi tunajiita. Ni sisi tunajiita wenyewe. Lakini kando na hiyo, hata kama mtu ni rafiki yako, mnafanya naye kazi, ni maneja wako, huwezi muita mpenzi. Okay, labda mwanamke anaweza ita mwanamke mwenzake, si ndio? Lakini mwanaume utamuita mpenzi? Utamuita? Wewe unaweza ita mwanamke mwenzako, mwimbaji mwenzako mpenzi, rafiki. Yaani ni rafiki wa pekee. Hiyo ni jina la heshima. Sasa nikute leo pasa na nikuta naita mshirika mpenzi. Hata utameza chakula kipite pasta? Chakula itapita. Utashiba siku 14 hujakula na hajafunga 14 days hajala. Ati mpenzi. Ilianzaje mpaka waitane hayo majina? Kwa hivyo lazima tufahamu ya kwamba kila kitu kina sehemu yake. Usitumie kila kitu kila mahali. Hapana. Kila kitu kina nafasi yake mahali. Kila kitu kina mahali pake. Asante Roho Mtakatifu. Faida inayotokana na msamaha. Faida inayotokana na msamaha. Faida inayotokana na msamaha. Faida inayotokana na msamaha, ama faida ya kusamehe. Faida ya kusamehe. Jambo la kwanza, msingi wa msamaha ni Mungu mwenyewe. Kutoka kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 7. Msingi wa msamaha ni Mungu. Nyumba iko na msingi. Ukubwa wa gorofa na urefu wa gorofa itadetermine na huo msingi. Kutoka 34:7, 34:7. Kutoka 34:7. Tusome mtumishi wa Bwana.
Kutoka mlango wa 34 mstari wa 7. Mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi.
Achia hapo. Mwenye kuonea nini? Huruma maelfu ya watu, na mwenye kusamehe dhambi. Hii inakuonyesha wazi ya kwamba kama wewe umeokoka, kusamehe ni lazima. Mungu anasamehe maelfu ya watu. Mimi na wewe tunasamehe watu wawili ama wakizidi sana labda tuweke 100. Basi wakizidi sana weka 200, lakini hakuna mtu ako na watu 200 anataka kusamehe wako. Hakuna. Hakuna. Lakini Mungu anasamehe uovu. Mungu ni Mungu wa huruma, mwenye kuonea huruma watu maelfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe. Yaani Mungu hawezi kukuhesabia kwamba una makosa na umefanya makosa. Hapana. Anakuhesabia hauna makosa wakati amekusamehe. Lakini wanadamu anaweza kukuhesabia hauna makosa, lakini anakufunika. Kuna watu anaweza akakuchekea, si kwamba anakupenda, anakuleta karibu akumalize.
Delila alipotaka kumaliza Samsoni, alimleta karibu, akambembeleza, akamweka kwa mapaja. Alipomweka mapajani, Samsoni akatoa siri, na Samsoni akatolewa kwa nafasi ya ofisi aliyopewa na mbingu. Walicheka, alimleta karibu. Tunamuona mfalme Yehu wakati amepakwa mafuta kuwa mfalme, alipotaka kuangamiza manabii wa Baali, alisema hivi, mimi na ufalme wangu nataka tumwabudu Baali. Na akasema mwenye hata kuja kwa ibada kutoa sadaka ya Baali atauawa. Kila nabii wa Baali na wale si wa Baali, makuhani wa Baali, Baali ni miungu ya kuchongwa. Sasa wale makuhani walioongoza ibada ya miungu ya Baali waende ibadani. Wale makuhani wanatumika pamoja na mfalme Yehu chini ya madhabahu ya Mungu kutoa sadaka za wana wa Israeli mbele za Bwana, kuongoza ibada takatifu, wakuje. Na Yehu akaambia watu wake kila mtu abebe panga. Lakini ametumana tangazo, ni ibada. Ibada anafanya. Basi wakatangaza, makuhani wa Baali wakaja, manabii wa Baali wakaja. Walipofika ibada ikaanza. Walipofika wote wamefika, Yehu akasema mlango ufungwe. Akasema kila mtu upanga wake juu ya shingo ya mtu. Wakaua watu wote ndani ya ibada. Kila aliyekuwa pale, nabii wa Baali akauawa na upanga. Unaona, aliwaleta karibu kwa kusmile, aliwaleta karibu kwa kucheka, aliwaleta karibu kwa kufanya ibada na wao, lakini kumbe anataka kumaliza ibada za mashetani. Sema amina. Kwa hivyo kwenye kusmile mtu anaweza akakuleta karibu na nia nzuri, anaweza akakuleta karibu na nia mbaya. Ni vizuri uwe makini. Akiwa ni mtu ana nia mbaya na wewe, hauna nia mbaya na yeye, wewe ni mtu wa msamaha, ni mtu unapenda watu, mtu unajali watu, chochote amepanga kinyume chako, nataka kusema kwamba hakitafanikiwa. Hakitafanikiwa. Mungu hajui kufanya kinyume na neno lake. Ndio maana maandiko yanasema hivi, achimbaye shimo kwa sababu ya wenzake atatumbukia mwenyewe. Anayeviringisha mawe kwa sababu ya wengine, hilo jiwe litamrudi. Hebu imagine uko mlimani, jiwe linafuata mteremko. Lakini Mungu anasema kwa mtu asiyekutakia mema, anayekuviringishia jiwe, badala lishuke chini, litapanda wapi? Juu. Ni kumaanisha kwamba kile anataka kikutendekee kitamtendekea mwenyewe. Yule anataka maliza watoto wako, wake ndio watamalizwa. Yule anataka kumaliza kihuduma, atamalizika yeye. Anayepanga kumaliza kwenye ndoa, atamalizika yeye. Mungu anajua kufanya timing, anajuaga. Yaani Mungu anajua timing, wapendwa. Kumbuka ya kwamba nabii ametumwa, madhabahu ya Mungu yamebadilishwa kuabudu miungu mingine. Mfalme akiwa kwa madhabahu akanyosha mkono anampiga nabii. Maandiko yanasema ya kwamba mkono ukakatikia kwa madhabahu, mkono ukakatika. Mbona Mungu hakumzuia asikuje? Mbona Mungu hakusababisha wamalize ibada? Yaani Mungu alihakikisha mfalme amepanda madhabahuni, nabii ameanza kutabiri, mfalme akataka, hasira zikapanda, anataka ampige nabii. Badala ya kumpiga, mkono ukakatika. Mungu anajua timing ya kila jambo. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba samehe. Methali 26:27 inasema chimba shimo atatumbukia mwenyewe, naye aviringirishaye jiwe litamrudia. Hebu tusomee yako pastor. Karibu mtumishi.
Methali mlango 26 mstari wa 27. Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abingirishaye jiwe litamrudia.
Asante. Hebu tusome Kutoka 32:32. Kutoka 32:32. Na wale mnaandika mkiwa nyumbani, Andika ya kwamba tu kwa hiyo point ya kusema ya kwamba msingi wa msamaha ni Mungu. Msingi wa msamaha ni Mungu. Hiyo Hesabu 14, 19 na 20. Andika hiyo.
Kutoka 32 mstari wa 32.
Naam.
Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika.
Ikiwa utawasamehe. Asante. Hebu rudia pastor, rudia tena mara ya pili.
Kutoka mlango wa 32 na mstari wa 32. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika.
Musa anaombea Waisraeli msamaha. Anamwambia Mungu hivi, kama hautawasamehe hawa watu, futa jina langu. Alafu kumbuka Mungu anasema hivi, Mungu agano lake halivunjiki kamwe. Ndio maana mwimbaji akaimba, Jehova Mungu kanena na Musa akamwambia mimi ni aishi.
Kamwambia ni mimi aishie.
Jehova Mungu kanena na Musa akamwambia mimi ni aishi.
Kanena na Musa akanambia ni mimi aishie.
Ye ne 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 ne.
Haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana, haivunjiki milele.
Ya Bwana haivunjiki, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki.
Haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana, haivunjiki milele.
Sasa ahadi yenye Mungu aliweka ndani ya Musa ya kwamba anatoa Israeli kwenye nchi ya Misri, anaopeleka nchi ya Kanaani. Israeli wametenda dhambi, Mungu anataka kuwaua. Lakini kwa sababu Musa alipobadilishwa na Mungu aliyekuwa muuaji, tunaona ya kwamba amefanyika mwana wa Mungu, na tabia ya Mungu imeumbika ndani yake, na moyo wa Mungu umeumbika ndani ya Musa. Moyo wa msamaha, moyo wa huruma umeumbika. Anamwambia Mungu, kama hutawasamehe hawa, nifute kwenye kitabu chako, nifute. Nini ilitendeka? Ilibidi Mungu awasamehe wana wa Israeli. Kwa sababu ya hiyo ni wazi ya kwamba ili mtu asamehe, lazima Mungu awe ndani yako. Lazima neema ya Mungu iwe ndani yako. Lazima tabia za Mungu ziwe ndani ya mtu. Lazima asili ya Mungu iumbike ndani yako. Kama tabia Mungu haimo ndani, ni ngumu kusamehe. Ushasikia mtu anasema kama ni mimi, hiyo nisingesamehe kabisa. Amezoea, nisingesamehe. Tofauti ni kwamba huyu hangesamehe, lakini huyu ana tabia za Mungu, ana mbegu ya Mungu, huyu ana moyo wa Mungu, huyu ana tabia za Mungu, huyu ana mwenendo wa Mungu, ana hisia za Mungu. Tusomee Hesabu, nitoke hapo. Hesabu 14, 19, 20. Tusomee mtumishi.
Hesabu mlango wa 10 wa 20.
Hesabu 14, 19 na 20.
Hesabu mlango wa 14 kuanzia mstari wa 19.
Yes.
Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. 20. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa.
Angalia, Mungu anasamehe watu kwa sababu neno la nani? La Musa. Inamaanisha Joab, kuna watu watasamehewa na Mungu kwa sababu ya neno lako. Yeah? Yaani kuna watu wanakubalika na Mungu kwa sababu ya neno lako. Yaani Mungu anamwambia Musa, nitawasamehe si kwa maombi yao, kwa neno la Musa. Si kwa sababu amefunga na kuomba, kwa neno la Musa. Kwa hivyo ina maana unaposamehe, mnasamehe na Mungu. Unapopenda, mnapenda na Mungu. Unapobariki, mnabariki na Mungu. Unapoheshimu watu, mnaheshimu na nani? Na Mungu. Ndio maana Yesu akasema hivi, mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Roho Mtakatifu nenda kuabudu. Yaani Mungu Wasamehe wapendwa. Kwa hivyo ina maana hata kwenye ndoa tusameheane, watu wasameheane kwenye ndoa, hata kwenye kazi watu wasameheane. Kama Mungu anaweza akasamehe, wewe ni nani? Wewe ni nani?